Has only aggravated the situation.
Deputy President William Ruto continued to mount pressure on his boss, President Uhuru Kenyatta, to convene a meeting of Jubilee Party members to resolve wrangles which have divided the party.
Kama wewe ni mwanachama wa Jubilee wa kweli na uko na maneno, hiyo maneno lete kwa mkutano ya chama. Tutakuja tunyoroshe hiyo maneno. Wachana na porojo, wachana na fujo, kwa sababu kuna wengine ambao wako kati yetu, lakini ni ile Mathayo 7:15 inasema, chungeni, jihadharini na manabii wa uongo ambao wanakuja kwenu wakivalia ngozi ya kondoo, lakini kule ndani ni umbwa mwitu wakali sana.
Jubilee Party is now split in the middle, with one team calling itself Kieleweke supporting the handshake between President Uhuru Kenyatta and ODM leader Raila Odinga, and Tangatanga team that backs Deputy President William Ruto. The groupings that have sprung from the ruling Jubilee have continued campaigns despite warning from President Kenyatta that they focus on his Big Four agenda.
Kosa sio ya wajumbe, sio makosa ya hawa, ni hawa raia. Ukikosa kusema 2022 leo na kesho, kesho kutwa unakwenda nyumbani. So utusamee, hata ukipata rais mwambie atusamee. Sisi pia tunachunga kura.
But even as they spoke in Baringo County, NC Party leader Musalia Mudavadi was in Kitengela, Kajiado County, selling his candidature.
Jubilee has brought Kieleweke and Jubilee has brought Tangatanga. And then in the process, they have handcuffed Uhuru so that Uhuru is not able to deliver what he has to deliver. Sisi opposition tumewachilia.
Proponents of the handshake between President Uhuru Kenyatta and ODM leader Raila Odinga castigated the deputy president for conducting countrywide tours on pretext that he was launching development projects.
I'm excited, almost becoming ecstatic with the things Uhuru Muigai Kenyatta is doing. Yesterday, he was in Kisumu to inspect the port. He did not go to Kisumu to politic. And I want to tell him, don't be blackmailed by your number two.
There is a reason why all your responsibilities were transferred to one Frederick Okengo Matiang'i. Because your boss have no confidence in you and what you can do.
Claims of a plot to assassinate the deputy president also took center stage, with various groups trading accusations over the matter.
Iwapo labda pengine kuna njama, unaona pengine umepata mwingine mzuri kuliko William Ruto, waingia sisi wenyewe wa Kenya William Ruto tuhangaike na yeye, tafadhali usiache ati wako wanyonge waue yeye. Wacha sisi wenyewe tutapambana yeye pole pole, fike 2022 tutafanya vile Mungu atatuamrisha na hii Kenya iende mbele.
Tuko na ma PSS na mawaziri hawaelewi jana juzi, hawaelewi hiyo docket yao ni ya kazi gani. Wakati waliuliza maneno ya kusema ati sijui deputy president anataka kuuliwa, wana divert story kwa sababu hawa wenyewe secretary sawa, huyu mtu huyu mwenye angefaa kufanya investigation ni yeye mwenyewe ndiye anajua hiyo maneno ni nani alisema, na yeye alikuwa ndani ya hao watu.
So when you are talking about dying, we are still very, very busy with you, Mr. Ruto. Please don't die on us. And that is why we are calling on the DCI to investigate deeply and tell us who is this who is killing Ruto before we get answers to thousands of us who have died extrajudicially and where figures have been.